Ya kijasusi NIS. Watu wanaoshukiwa kuhusika na wizi huo wamekamatwa na watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu tarehe 25 wiki hii ili kujibu mashtaka. Sheila Chelagat anaripoti zaidi.
Idara ya upelelezi DCI imeanzisha uchunguzi wake kufuata madai ya kutoweka kwa shilingi milioni 160 za Kenya zinazohusishwa na chama cha ushirika, yaani sacco ya Njiwa, ambayo wanachama wake ni wafanyakazi wa huduma ya taifa ya kijasusi NIS. Wachunguzi wa DCI wanasema kuwa watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na baadhi ya wasimamizi wakuu wa sacco hiyo, akiwemo Amos Kipchumba aliyekuwa mkaguzi wa ndani, meneja wa mikopo Violet Wali, Sibu Karen Langat na wasimamizi wa mifumo Hamisi Zaunga na Miriam Nthenya. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye akaunti rasmi ya idara hii ya uchunguzi, washukiwa hawa waliokamatwa walishirikiana katika wizi wa fedha za sacco hii. Washukiwa hawa tisa wamepigwa kalamu na wanakabiliwa na kesi tisa ikiwemo njama ya kutenda uhalifu, kuiba, uhasibu wa uongo, utapeli kupitia kompyuta, kugushi na kutoa hati za uongo. Idara hii ya upelelezi inawatafuta washukiwa wengine watatu wanaoaminiwa kuwa mafichoni. Washukiwa hawa tisa watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu ili kujibu mashtaka. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ametetea hatua ya serikali kuongeza bei ya mafuta akisema kuwa hiyo ndiyo hali halisi kote duniani na kuomba Wakenya wawe na subra, serikali ikijizatiti kurekebisha bei. Gachagua vilevile amemtetea waziri